Katika nyakati ambazo tunawakosa Mbwana Samatta, Simon Msuva, Himid Mao, umeridhika na jinsi ambavyo timu imetengenezwa kumzunguka yeye na performance yake aliyoitoa? Amekuwa man of the match katika mchezo uliopita wa kwanza tena.
Of course Faisal ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa mhimili mkubwa sana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na sio tu wakati huu kwenye michuano hii ya CHAN. Kwa makocha wote ambao wamefundisha Taifa Stars wakati Faisal anacheza kwenye mpira wa Tanzania, hakuna kocha ambaye amewahi kumweka Faisal bench kwa kuona kwamba baba hana uwezo mzuri. Makocha wote ambao wamekuja national team wamemtumia, lakini pia hata kwenye timu ambazo wamecheza hakuna msimu ambao Faisal amewahi kuwa na msimu mbovu akawa amekaa bench. Mara zote amekuwa akicheza kwenye kikosi cha kwanza. Hata wakati ambao Yanga amemsajili mtu kama Aziz Ki, ilifika wakati Azizi ndio alikuwa anakaa bench, Faisal anacheza mpaka Faisal alivyoondoka. Wakawa ndo anapata nafasi ya kucheza moja kwa moja kwa maana kujihakikishia nafasi. Ameenda Azam FC the same. Kwa hiyo kwenye timu zote ambazo Faisal amecheza kuanzia kwenye ngazi ya vilabu mpaka kwenye national team, hakuna kocha ambaye hakuwahi kumtumia Faisal Salum kwenye timu yake. Maanake hata sasa hivi sio kwamba mimi sioni kama Stars imetengenezwa kumzunguka yeye, ila talent yake ndio ambayo inaongea ndani ya uwanja. Kwa maana ana uwezo wa kucheza kwenye system zote mbili. Kwamba system ikiamua, timu ikiamua icheze aina ya mpira wa icheze kuzuia sana, yeye ana uwezo wa kuzuia. Timu ikiamua isetiwe kwenye kushambulia, ana uwezo pia wa kwenda kushambulia. Manake wewe mwalimu ndo utaamua timu yako icheze vipi, lakini vyovyote vile ambavyo utaamua timu yako icheze, bado Faisal yeye anaweza kukupa kitu bora kutokana na ubora ambao anao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika kwenye eneo la kiungo, lakini kwa sababu pia ni mtu ambaye kidogo anaonekana kuwa na tofauti na mashabiki wa timu zingine ambazo kama timu kama Yanga, hiyo inamfanya kidogo apate ile thamani kubwa ndani ya uwanja, kwa maana kuzungumzwa sana kile ambacho anakifanya uwanjani.
Aliyokuwa nao. Kwa maana ya chochote atakachokifanya huwa lazima kiwe story.
Lazima kiwe story. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana na kwa sasa hivi ni miongoni mwa viungo bora sana kwenye nchi yetu, lakini pia na kwenye ligi kwa ujumla.